Shoga yangu, karibu.
Asante mwaya.
Zako kwenu?
Nzuri, sijui wewe.
Kwema, niko hapa nachambua chambua mboga mwenzako nipike.
Si umeipata wapi? Mboga nzuri hatari.
Nimechuma hapo kwenye kimti changu hicho.
Kweli. Hapa? Eh, kumbe hapa kuna mboga za kutosha.
Ndio.
Eh, ni nzuri kweli yani. Si?
Kakako mzima?
Kakaangu cha mambo mengi.
Mambo mengi.
Yupo, hajambo.
Sijakuelewa hapo kwenye mambo mengi.
Wewe acha. Yaani pale ni changamoto. Unajua changamoto? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa shoga yangu. Yaani hapo penyewe nimekuja angalau tu unipe mawazo.
Mawazo yapi hayo tena?
Unakumbuka yale mahusiano yangu niliyokuambia?
Ah, yale ya kipindi kile.
Eh.
Nakumbuka vizuri tu.
Sasa shoga yangu, yule mwanaume mimi kiukweli hata mimi mwenyewe nahisi nampenda. Yaani kiufupi mimi na yule mwanaume yani mimi na yeye tunapendana. Tena sana. Lakini sasa shida moja, kakaangu hamtaki hata kumuona.
Ila mdogo wangu nikushauri, wewe bado mdogo. Kakaako ana nia nzuri sana ya kukushauri. Yawezekana kakaako kaona mambo mengi pia. Duniani sasa hivi wanaume waone, yani waone kama jalala. Wanaume sasa hivi wanachezea sana watoto wa kike. Utaharibika mdogo wangu. Somoe, bora upambane na chuo chako kuliko kuendelea na wanaume. Wanaume sasa hivi ni waharibifu, utaharibika mtaani kote hapo watakucheka. Somoe, Somoe, utachekwa. Mwisho wa siku umebebeshwa mimba, hauna lako. Kakako ila anahisi ana maana nzuri. Achana naye yule mwanaume wa kazi gani?
Wakurudili mbago odiza ndiona adodobwe mwenda dokuza chochocho mwanangu inogeni wakurudili mbago omyano nodiona dokuza mbiombio amweno diona wakurudili mbago. Vijana, vijana nimewaita Sekulu mkulu wa isi siku ikwi haimwe mzukuru wangu kotesekamwe mzukuru wangu umuonera sawa ni wake mahano kama mwana wakulu wangu ni watanga no munda mwenye kinga mzukuru wangu Duchu Duchu wamuonera huko kuyeli nomuona hano mwana kana kilamso ino mwana wamdalila kabisa mwana mzeru mzeru kwa ukosa wa mlava njiwambaza omwika mwimara munzira manda niye uvo achidaha mzimu ya kwetu ni silonda vitu kama hivi mnihulika mnihulika.
Kweli mimi nakuelewa unachokiongea. Yaani sikatai kwamba wanaume kweli sasa hivi wanaume kweli wana tabia mbaya, wanachezea na nini. Lakini mimi yule mwanaume wangu mimi nimemsoma maana ni mbaya, yaani kiufupi ni ananipenda. Hebu mwenyewe piga hesabu kipindi chote hicho angekuwa kama ni mwanaume ambao ana jambo lake angekuwa kashaniacha. Lakini kiufupi mimi na yeye tunapendana na kitu kingine, yani mimi nimeshajitahidi sana, yani mimi kumwacha siwezi. Yani kiufupi mimi kuishi bila yeye, yani siwezi.
Ila shoga yangu mapenzi kweli. Mapenzi mazuri sikukatazi. Sijui hata nikushauri nini.
Yule sio mtu mbaya bwana.
Kaka yako yupo lakini?
Ametoka ndio maana nimekuja. Wewe unamjua Chafujo, ningepitaje pale? Nimelinda amechomoka ndo nikaje huko.
Basi sikia mdogo wangu. Wewe nenda nyumbani kwenu, mimi hapa nimalizie kuchambua mboga yangu kanoe viungo gengeni. Jioni mimi nitakuja kwenu.
Shoga yangu mimi nimetoka huko uje unipe ni mawazo tu unaniambia habari za gengeni.
Jamani nakuja. Sio umenifuata mimi?
Nimekufuata wewe ndio unishauri, mimi pasipo kukimbilia wewe nitamkimbilia nani?
Mimi ndo mwenyewe sasa hapa mtaani. Lazima nije jamani, mbona unielewi?
Una uhakika utakuja? Kama hutokuwa na muda niambie mimi nije mwenyewe baadaye.
Nakuja. Mimi nakuja.
Una uhakika?
Ndiyo, nisubirie nitakuja jioni.
Usiniweke kwenye mataa shoga yangu.
Haya, wewe nenda.
Kweli utakuja? Ah, ila tu usinidanganye mwali wangu maana.
Haya wanjano ukengila mzukulu konigoda mzukulu keza mkulu kaingira Duchu nimekuita hapa babu yako mkulu wa wakulu sekulu mkulu wa isi dunia ngima.
Sawa sawa.
Sisi ndo wakubwa wa nchi, hakuna anayetuweza. Ukiweza pele tunapiga nyuma, hatubahatishi. Sawa. Haya Duchu, nataka nikupe kitu leo mjukuu wangu.
Ndio. Sawa.
Nataka utambe, ulinge kokote unakoenda, upo na babu yako Sekuru.
Sawa. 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 Sawa.
Sawa?
Sawa babu.
Umenielewa?
Sawa babu.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu.
Ndio.
Wakurudile mbago amino no mwiha mwanangu niko igoda amino muona amino muongere mkulu no mwiha amino no mbwa mzukulu wangu nzonga no igoda usole mwenyewe zono ufise mwanangu no igoda mwachi muhunge mwana kakula ameno Kula Lelo koita Duchu.
Biza. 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 Iza. Iza. Naam.
Mzukuru wangu nikukema hano nikukema chino chikulu katambe Duchu.
Ndio.
Na kuruhusu kijana wangu, tuna kazi nyingi duniani.
Sawa.
Wewe nenda tamba, anayekulingia mimi nipo. Hulu kaita mwana kaita mwana kasegera mkulu kaisa mwecho ita azuwe muhimu.
Somoe!
Mwanangu Boka, mimi baba yako naongea, naomba njoo haraka mzimuni, njoo.
Umeshikwa na tamaa, sio? Na makubaliano yetu baina sisi na wazazi wako yakuwa hivyo. Sasa basi, ukitaka kujua kilicho wazazi wako, fanya hicho unachotaka kufanya, maana utabeba dunia.